أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum biihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani. Leo tukiwa katika sehemu ya 19 ya somo letu. Leo kama ilivyokuwa kawaida, katika darasa iliyopita tulisoma as-sakin au as-sukun. Tulisoma tukaona kazi gani inafanya katika neno. Hivi sasa ni mwendelezo wa mazoezi ya namna ya kuitumia sakna katika maneno tofauti tofauti. Hasa leo tutaangalia sakna inapokuja juu ikawa imewekwa juu ya wau, ikawekwa juu ya wau, wau ambayo imetanguliwa na herufi yenye fatha, namna gani inatamkwa wau inapokuwa ipo na sakna. Kwa tutaangalia herufi zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ambazo zimekuwa na fatha kisha ikafuatia wau yenye sakna, namna gani inavyosomwa. Kwa nitasoma na wewe soma kama ninavyosoma mimi, nifuatishe kama ninavyosoma mimi. Taanza na mwanzo. Au, bau, tau, thau, jau, hau, khau, dau, dhau, rau, zau, sau, shau, swau, dhau, tau, dhau, au, ghau, fau, qau, kau, lau, mau, nau, wau, hau, au, yau. Namna hiyo ndivyo zinavyosomwa wau yenye sakna inapokuwa imetanguliwa na herufi yenye kuwa na fatha. Kwa hiyo soma kama nilivyosoma mimi, kisha baada ya hapo ukiona unajua kusoma vizuri, basi utaendelea, utakuja kusoma katika zoezi ambalo limefuata hapo. Kuna maneno hapo mpewa ambayo ndani yake kuna wau yenye sakna ambayo imetanguliwa nyuma yake na herufi yenye kuwa na fatha. Namna gani inavyosomwa ndiyo zoezi ambalo nasoma. Kwa hiyo asome kwa ufasaha. Ukishaona unaweza kusoma vizuri, utarekodi voice yako, kisha kama kawaida utaituma katika group lako ili uweze kusahihishwa na mwalimu wako. Ama wale ambao hapo katika magrupu wanaweza kunitumia kazi zao katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ambayo inapita hapo chini ili waweze kusahihishwa. Ama wale ambao ndo mara ya mwanzo imefikia darasa hii na wanataka mwanzo wa darasa zilizotangulia, basi cha kufanya ni kurudi katika YouTube, ukaingia katika channel ya Soud Luheta, utazipata darasa yote kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia. Na vile vile nasihi kwamba hizi darasa tujitahidi sana kuzisambaza kwa wingi, kuwafikishia Waislamu wengi, hasa wale ambao hawajui kusoma Qur'an au wale ambao wameingia hivi karibuni katika Uislamu na wanataka kujifunza kusoma Qur'an. Hii ni njia nyepesi ambayo inaweza kuwasaidia. Kutuma kwako darasa hii, kusambaza darasa kwako hii, inakuwa ni sehemu katika sadaka yako ambayo umetoa itakayoendesha, itakupelekea watu wakajua kukisoma kitabu cha Allah. Kwa hiyo mpaka hapa tuishie hapa, tukutane tena katika darasa inayokuja. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.